What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. I hope the voice, ile sauti ya AI imetoka. I have tried to do the settings. It is something that I came out automatic, si mimi nilikuwa nafanya. I understand most clients were upset with me for doing that. But hata mimi sikuwa najua. Kama nyinyi hamungeniambia, on my side everything was just okay. But now on your side ndio ilikuwa iko na hiyo issue. I hope we have sorted that and everything is okay. So we are here in Yala. Yala is in Siaya County. We are currently working on a, it was initially a 3-bedroom house, but now challenges of building on a slope has resulted us to getting an extra room. So it's a big house. I want to give you a tour. Niwaonyeshe tu what we are doing. This house, we are building it on a slope. Now, our slope was giving us extra cost when it comes to backfilling. And I told my client that as much as doing a slab may be somehow expensive, but it will be worth it. So tukaelewana na yeye ni heri pande ya chini mahali kuna very deep slope, tufanye nini? Tuweke kule rooms zingine and even garage. Sawa sawa. So I want to give you a tour, niwaonyeshe tu what we are doing here. It is amazing work. Let me start from this side, niwaonyeshe tu. Now this will be our front porch. Mahali huyu amesimama, hiyo ndio itakuwa sitting room yetu. Mambo itakuwa hapo and you will be seeing that as we continue with construction. Sawa sawa. But here we have done a slope here. Roger. So here we go. Mwenye anagonga. So this is going to be our garage. Garage yetu iko hapa hivi. Mambo ndio hiyo namna hii. And then we have some rooms. Tuko na rooms ziko hapa, zitakuwa hapo chini. Ukiangalia maybe nitembee tu ndani niwaonyeshe. Hii ni shutter inatengenezwa. Landscaping itakuwa inafanyika hapa in a way that mtu akiwa client akiingia na gari yake anakuwa safe. So you look at this. The slope has given us extra rooms here. Now our client is no longer building a 3-bedroom house. He's building like I will call it 4-bedroom house with the garage. Garage ya magari mbili, si ndogo. Sawa sawa. So we will have here, as you can see, we will have storage here. Alafu nikuje huku niwaonyeshe, huku niwaonyeshe, tutakuwa hapa na hii sasa tutafungua hapo mlango, but that is after now doing the nini, doing our shutter. Tutakuja tufungue hapo mlango ya kuleta watu huku. Niwaonyeshe tu, tutakuwa na rooms hapa. Mnyinyi msijali sasa ni room gani hiyo itakuwa choo. Alafu huku hii itakuwa sasa guest room. Ukiangalia hii itakuwa guest room yetu tamu zaidi, with a small open kitchen there, as you can see. So that is exactly what we are doing here. We will be opening windows on this house, but for now tuna concentrate tufanye hii shutter, nyumba ishikane vizuri, alafu madirisha zifunguliwe hapo, dirisha ifunguliwe pale, so that hii ikuwe room kama room zingine. Sawa sawa. Our client amejenga maisonette bila kujua, and if he was to talk or give you information about this house, he will remind you that those people who always think about flat roofs, flat roofs are expensive because doing this shutter, unaona hizi ni miti tumenunua. No one tells you about this, by the way, for those who are planning to do flat roof. Unaona hizi mbao, I know someone will say contractor anakunini, lakini sasa si hizi mbao mnaona client ndiye anafanya nini, amenunua na zinakuja na pesa. Hizi miti huko ndani, hizi vitu hakuna mtu atakuonyesha, but these are costs that always result when you are doing your house, specifically flat roof. Sawa sawa, ama wale wanajenga ghorofa, hizo cost hatuambiwangi. We introduced here ka balcony katakuwa mtakaona na pande ya juu once we are done with our house. Now this is what is going on. Wanaendelea kufunga, tunaendelea kufunga hii shutter, tuhakikishe ikishafungwa vizuri na iko strong enough. Tutafanya mambo inaitwa koroga kesho. So tutakuwa hapa hata na mashine ya kukoroga na vibrator. All will be here just to ensure that we do this right.
Tuifanye vizuri, but this is going to be our sasa hii ni underground ama underground house. Sawa sawa. So that is what is going on here. Our client decided that, or we sat down and discussed, tukasema as much as it will be somehow expensive, but there is always value for money. The cost of doing that shutter is hitting almost 800,000 if you look at different things zenye zimenunuliwa. Na mnaona venye inatoshana. It may not be the same as that of other houses ama flat roof, kwa sababu hii sasa tunaweka chuma mzito kidogo kwa sababu itakuwa inabeba nyumba huko juu. So our house will be here, we'll be doing partitioning once slab is done. Tufanye partitioning vizuri. So nyumba yetu itakuwa hapa, tutakuwa hapa na veranda ya kuingia. Alafu tukuwe na nyumba hapa, tukuwe na bedrooms. Kama kawaida, backfilling has been done on this other side. Hii ni pande ya juu. Alafu slab pia sitakorogwa uniform. He run from this side to the other side. Sasa ikisha run hivyo, our client will be at peace. Tukimjengea nyumba yake ikiisha, mtu akitokea huku anaangalia anafikiria ni one room, but akifika anapata client ako na garage pale chini na ako na guest room pale chini. We did that so that we, let me put this clear. When you do this on your house, you are not saving on the cost. When you do this to your house, ukiweka hiyo hatuko kwa slope na unaamua kuweka hiyo room, you are not saving on backfilling. Rather, you are making use of your money. That now gives you value for money. Value for money in a way that ile hapo ungespend pesa kununua hardcore, kununua murram, kununua hizo vitu, ukiweka hapo ukifanya backfilling. Let's say it could have costed you 500,000. Slab inakuja kucost 800,000. It simply means na the prices I'm mentioning, by the way, mimi sijatoa hata shilingi. Client ndiye amenunua hizi chuma mnaona ziko hapa. I also need to put that clear so that if you are planning to do your house, unaanza kuelewa. Client ametoa, yeye ndiye ametoa hiyo nini, akanunua hizi chuma mnaona, na hizi chuma sisi hatuendi nazo mahali, mwenyewe si ako mtaa, ako tu mtaa, kumwangalia huko ako huko. Yeye ndiye amenunua hizo vitu na ndio zinaleta sasa hizi material ndio zinaleta hizo cost. Nasema hizo cost si ati ni labor. Mtu aende aseme, "Hey, you are too expensive." Hapana, ni material zinatuletea hiyo. Labor ni kidogo tu, sawa sawa. So if you plan to do this, it may look expensive, but at the end of the day, sasa unaona huyu ni client anaenda kupata extra rooms there. In economics huwa wanaita value for money. Umetumia pesa yako, but you can see the value at the end of the day. That's exactly what is happening here. So this side we will be having our slab, and then this side backfilling done. Inangoja tu sasa slab. Kesho tunajua tutakuwa tunamaliza hii story na tuanze sasa kujenga nyumba yetu kama kawaida. Sawa sawa. So that is what is happening here in Yala. I know this house will be outstanding at the end of the day. It's a big house. Client hapa amejikaza. And it also tells us one thing. Now I want to ask someone. Not sure if this camera will give you good proximity of this house. Nataka nisimame huku na mniambie. Now imagine whatever you are seeing mpaka huko kwa slab. Hapa yote yote hivi mpaka kwa slab. Kwa hiyo slab yetu yenye sasa inatengenezwa hapo ni 3 bedroom house. Do you think the cost of this and what we are currently building in let's say even at my place ama pale Kitale tuko na ingine kwanza, do you think the cost zinaweza kuwa same? Haziwezi kuwa same kwa sababu the cost of construction ina depend pia na size ya hii nyumba. Material that will be required to build this house, forget about now the slab, the walling will be different from the other because utataka mawe. Hiyo mawe haitakuja same. Nyumba kawaida tunatumia around 2800 for 3 bedroom house, lakini hii it's likely to take our clients around 3500 to 4000. Tuweke tu 4000 machine cut stones. Sasa hizo machine cut stones tukisema 4000, wewe hufai kusema tuko expensive. Inafaa useme mimi nikitaka 4000 machine cut stones at my place nitapata na pesa ngapi? That is what we should be doing so that we get to understand everything and every aspect about construction. Good people, we are here. We are trying to do something that at the end of the day we all see the fruits. The team is here. Mambo ya chuma ni tofauti. Unaona mafundi wako hapa ni wa chuma tu, wanaendelea kufunga chuma kuhakikisha kila kitu inakuwa sawa pande hii, ndio tukifanya slab nyumba yetu inakuwa uniform. Good people, up to there I say thank you. I say God bless you. Mimi nasema asanteni kutupatia opportunity. You have given us opportunity and we are utilizing it to ensure that our own brothers also benefit from it. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zetu.